Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa misingi 7 na kanuni 7 za kufungua malango na milango ya ndoa na familia. Ninakwenda kufundisha aina 12 ya sadaka za kufungua malango na milango, kindoa, kifamilia, kindoa na kifamilia. Twende Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 32 hadi mstari wa 34. Hilo ndio andiko letu la utangulizi. Biblia inasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Watu wote tuseme amina. Tunapojifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu, Yesu Kristo anasema msiogope. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba ameona vema kuwapa ufalme. Na ili mtu wa Mungu apate ufalme, ziko funguo 4 lazima azipate, zinaitwa funguo za ufalme. Ufunguo wa kwanza unaitwa toba. Kitabu kile cha Zakaria sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Bwana anawaambia wana wa Israeli kwamba mwezi wa nane wanakwenda kumfanikiwa katika miji yao huku na kule, kama watamrudia Bwana kwa njia ya toba. Zekaria sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17. Biblia inasema katika mwezi wa nane mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana likamjia Zekaria mwana wa Berakia mwana wa Ido nabii na kusema, Bwana aliwakasirikia sana baba zenu. Basi uambie Bwana majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 17, piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu ya kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, na ye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Watu wote tuseme amina. Sema amina. Kwa mahali hapa Bwana anamwambia nabii Zekaria, Ulikuwa ni mwezi wa 8. Akasema nenda kawaambie watu hawa kwamba baba zao niliwakasirikia kwa sababu walikosea. Waambieni hawa walioko uhamishoni kwamba sasa wakati umefika wa kumrudia Bwana. Kwa ili upate ufalme, jambo la kwanza, mlango wa kwanza wa kuingia kwenye ufalme ni toba. Unapomrudia Bwana kwa njia ya toba, maana yake unafungua mlango wa mafanikio yako upya. Toba inafungua mlango mpya, new beginning iko kwenye toba. Mithali 28:13. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye anayeungama na kuziacha atapata rehema na kibali kwa Bwana. Bwana anasema msiogope, kwa sababu Bwana ameona vema kuwapa ufalme. Na ufalme, mlango wake wa kuingia, lango la kwanza la ufalme ni toba. Lango la pili la ufalme, ili uingie kwenye ufalme ni lazima umkaribie Mungu, naye atakukaribia. Tenga muda wako kumtafuta Mungu. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7, Bwana anaeleza waziwazi, lazima tumkaribie yeye. Kwa ili uwe mwana wa ufalme, yako mambo lazima uyafanye kama wewe. Kwa jambo mojawapo la msingi ambalo inabidi ulifanye ni wewe kumkaribia Bwana. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kumkaribia Bwana maana yake unamtafuta mahadamu anapatikana, mahadamu anapatikana, unamkaribia Bwana kwa njia ya ibada, unamkaribia Bwana kwa kumtafuta Mungu specifically. Unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Funguo wa tatu utakaofanya uingie kwenye ufalme au uingie kwenye malango ya ufalme ambayo Mungu ameona vyema kukupa, ni lazima kuyaombea malango yako. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Kweli umeokoka, kweli umemrudia Bwana, kweli unamtafuta Bwana, lakini lazima utenge muda wa kufunga, utenge muda wa kuomba. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Usiogope au msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana ameona vema kuwapa ufalme. Tenga muda. Kuna watu tuko busy tukitafuta fedha, tukitafuta maisha hapa na pale. Sawa, tenga muda wa kuomba. Ufunguo wa nne au lango la nne ambalo inabidi upitie, achilia sadaka. Achilia sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio tumesoma leo kitabu hicho cha Luka sura ya 12. Bwana anasema kauze mlivyo navyo mkatoe sadaka. Lakini zipo sadaka 12 ambazo yatubidi tuziachilie. Sadaka ya kwanza ni sadaka inayonena juu ya mtu. Sadaka inayonena juu ya maisha ya mtu. Utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 17. Kipindi hiki malango ya Israeli yalifungwa. Wafilisti waliyafunga malango ya Israeli.
Sasa wana wa Israeli hawa wakahangaika muda wa miaka kama 7, miaka 20, wana wa Israeli wanafanya maombi na maombolezo. Sanduku la agano haliko mikononi mwao. Samueli akawaambia wana wa Israeli, ikiwa mnamrudia Bwana, Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa ni miaka 20. Na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni na hayo maashtoreshi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa anawaambia kama mnataka kuona malango yakiwafungukia, kuona baraka za Mungu kwenye maisha yenu, lazima mumrudie Bwana. Lazima mrejeshe uhusiano wenu na Mungu. Kwa hapa anawaambia ondoeni miungu migeni, yaondoeni mabahari, yaondoeni maashtoreshi, mtumikie Mungu peke yake. Maana yake watu wa Israeli hawa kwa miaka 20 walikuwa na michanganyo, na wewe kataa michanganyo umuone Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Watu hawa wakakubali. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea. Wakakusanyika Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga. Maana yake wanaomba. Wakasema huko, tumekufanyia Mungu dhambi, tumemfanyia Mungu dhambi. Maana yake hapa wanatubu, wanarealize kwamba wana makosa, sasa wanafanya matengenezo. Mstari wa 7 Biblia inasema wakati Wafilisti waliposikia kwamba wana wa Israeli wamekusanyika, wapo kwenye kusanyiko takatifu, wapo kusanyiko la toba, Biblia inasema wakahamasishana na mashehe wao kuja kuwashambulia wana wa Israeli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 4 unaona Wafilisti waliwahi kuwapiga wana wa Israeli. Sura ya 7 ni matengenezo. Wale wale waliopigwa, haleluya. Wafilisti wanajua tukienda tutawapiga hawa wana Mungu. Kumbe wana wa Israeli wameshatengeneza. Inawezekana ulipigwa Januari, inawezekana ulipigwa mwezi wa 8, inawezekana ulipigwa mwezi wa 6, inawezekana ulipigwa mwaka jana. Nataka nitangaze kwa sasa, ukiyaelewa haya hautapigwa tena kwa jina la Yesu. Historia isikutatize. Leo ninataka utoke hapo ulipo uende hatua nyingine. Utoke kwenye magonjwa uende kwenye uzima. Utoke kwenye tabu uende kwenye raha. Utoke kuwa rejected uwe mtu wa thamani. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina rafiki. Wafilisti wakahamasishana, wakasema twende tukawapige. Biblia inasema wana wa Israeli walipowaona Wafilisti wakaogopa. Ndiyo maana Biblia inasema usiogope. Na jioni ya leo nataka nikutie moyo, potelea mbali historia iliyopita. Leo usiogope, wewe leo ni mwana wa ufalme, kwa sababu Bwana yupo katikati yetu kutusaidia. Usiogope. Lakini ili wana wa Israeli washinde, Mstari wa 9. Wakamwendea Nabii Samueli wakamwambia, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, manako tuombee ili Mungu atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga amtolee Bwana sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Kwa hapa tunaona toba, hapa tunaona kumrudia Bwana, hapa tunaona maombi, na hapa tunaona sadaka. Funguo nne zipo kwenye sura hiyo unaziona. Kwa hapa tunaona ilipofika zamu ya mtumishi wa Mungu Samueli, yeye akaiachilia sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili wana wa Israeli wafunguliwe milango na malango. Sema amina kwa jina la Yesu. Sadaka inayonena ni ile sadaka inayotolewa kwa imani kwa lengo maalum la kimungu. Waibrania sura ya 11, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, na kwa hiyo inashuhudiwa kuwa ana haki. Mungu ameshuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Habili ananena kwa sababu maisha yake yamefungamanishwa ndani ya sadaka. Nimeandika ukurasa wa 71. Nimesema sadaka hii ni sadaka itolewayo kwa imani kwa lengo maalum katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ni sadaka inayobeba maisha ya ubora wa mtu mbele za Mungu. Habili alitoa sadaka kwa imani, akafungua malango ya mbingu na malango ya nchi kwa ajili yake. Ingawa Habili amekufa, sadaka zake zingali bado zinanena. Utoaji wa namna hii ni wa kiimani zaidi, ni wa kiimani zaidi. Unampenda Kristo Yesu, unaachilia sadaka zako katika madhabahu ambazo zitanena daima juu yako na juu ya vizazi vyako vyote na juu ya uchumi wako wote. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tunaona wana wa Israeli hawa kabla hawajaingia vitani, Samueli anaachia sadaka. Sadaka hii inawatangulia kwenda vitani. Na wewe una vita vya kiuchumi, na wewe una vita vya kindoa, na wewe una vita vya kielimu, na wewe una vita kule uendako kuna vita. Ili ushinde vita, fanya hayo mambo manne. La nne, achilia sadaka inayokutangulia kwenda vitani. Ebeneza ataonekana kwenye sadaka zako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Wakati Samueli anatoa sadaka, Biblia inasema Bwana alishuka akapiga ngurumo kwenye uwanja wa vita, wale Wafilisti wakafadhaika. Watu hawa wametubu, watu hawa wamemrudia Bwana, maana yake wamechoma miungu yao, wameondoa. Watu hawa wamemwambia Samueli utuombee, amewaombea. Watu hawa inaachiliwa sadaka wakati Wafilisti wanakuja. Mstari wa 8, Wafilisti wanakuja. Na wewe kuna watu watakufuata hata kama umeokoka. Swala kuokoka halizuii maadui zako kufuata. Swala kuokoka halizuii wachawi kufuata. Swala kuokoka halizuii watu wengine kukudharau. Halizuii. Ndio maana mtu mwingine utamsikia mchungaji, mchungaji, mimi na roho ya ukataliwa. Kisa kakutana na upinzani kazini, kakutana na upinzani kwenye ndoa, anaona ana roho ya kukataliwa. Hapana, hiyo ni njia ya kwenda kwenye mafanikio. Narudia, hiyo ni njia ya kwenda kwenye mafanikio. Ili ufanikiwe, kuna vikwazo njiani. Bwana asifiwe.
Hauwezi kuvuka, hauwezi kuitwa mshindi bila kushindana kwa halali. Andika, huwezi kuitwa mshindi bila kushindana kwa halali. Huwezi kuitwa umefaulu bila kufanya mtihani wa kupimwa kwamba unastahili kufaulu ama la. Kwa kila jaribu unalopitia lina mlango mzuri wa kutokea. Narudia tena, kila jaribu unalopitia wewe lina mlango wa kutokea. Na Yesu ndiyo mlango wa kupeleka next level. Kama unanielewa sema amina. Watu wengi hatutaki vita, tunataka heshima inayopatikana mezani. Kwa hapa tunaona Wafilisti walipokaribia, Samueli mstari wa 9 anatoa sadaka, mstari wa 10 anaendelea kutoa sadaka, anaomba, anamwambia Baba, fungua malango ya Israeli, fungua malango ya ushindi, fungua malango ya baraka, fungua malango ya neema, fungua malango ya heshima, fungua malango kwa ajili yetu. Biblia inasema Bwana akasikia kupitia ile sadaka, akashuka kufungua malango. Yule Mungu wa msaada akaonekana. Na mwezi wa 8, wana wa Mungu, yuko Mungu wa msaada ataonekana kwenye malango yako. Utakapomuita yeye ataitika. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa tunajifunza, wana wa Israeli wakamuona Mungu akitembea katikati yao kwa uweza na kwa nguvu. Kwa nilieleza nikasema, ili Mungu akusaidie, ili Mungu akufungulie malango ya ushindi na ustawi, jambo la kwanza, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna watu mna akili, kuna watu mna mbinu, kuna watu mna ujanja ujanja. Bwana anasema umtumaini yeye kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Mkiri yeye. Kwa hapa Nabii Samuel alikuwa na uwezo wa kuambia askari bebeni silaha, wa kuambia makamanda wa Israeli piganeni. Bali hapa anamwambia Baba, hatuna nguvu za kuwashinda Wafilisti, bali tunakuomba kwa mkono wako wewe uliye Ebeneza, shuka na utusaidie. Na Ebeneza akashuka, akafungua malango ya mafanikio yao, akafungua malango ya ushindi wao. Kama unataka kushinda, sema amina kwa jina la Yesu. Kanuni hizi lazima zingatiwe. Kwa wakati tunamuomba Bwana kwa habari ya maisha yetu na kule tuendako, lazima tumtumaini Bwana. Ukurasa wa 78 nimesema kwamba wakati mtu wa Mungu alipokuwa anatoa sadaka ya kufungua malango ya mbingu na nchi, Bwana alishuka akapiga ngurumo kubwa. Jeshi la Wafilisti likapigwa na kufadhaishwa vibaya. Ukienda Kumbukumbu la Torati 28, katika baraka ambazo Bwana ametuahidia, yeye anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako ukatii na kutenda sawasawa na neno linavyokuagiza, Bwana atakufungulia malango mjini, Bwana atakufungulia malango shambani, Bwana atakufungulia malango utokapo na uingiapo. Bwana atawafungulia malango watoto wako. Iwe ni kwenye ndoa watafunguliwa, iwe ni kwenye kazi watafunguliwa. Lakini kikubwa zaidi, Bwana anasema maadui zako watakuja katika njia moja, yeye atawatawanya, yeye atawatawanya. Wachawi watatawanywa, waganga watatawanywa, wakuchukiao watatawanywa katika njia saba. Kama unanielewa sema amina, na watawanyike.
Kwa wakati mwingine tunatumia nguvu kukemea na kuvunja. Soma maandiko. Hebu tuende Kumbukumbu la Torati 28 uone Mungu anasemaje. Amesema utawanye au atawatawanya? Itakuwa hapo utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Unaisikia wapi? Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa hapa sio kusikiliza masimulizi. Hapa unasikiliza kupitia neno la Mungu. Kwa mahali hapa anasema itakuwa hapo utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake. Kumbe neno lina maagizo. Kuna maagizo ndani ya neno la Mungu. Ndio maana tumesoma agizo la kwanza ni toba. Agizo la pili umrudie Bwana. Kama una vihirizi, kama una viuchawi uchawi unaviondoa, unamrudia Mungu. Usiwe na miungu mingine. Usiwe na tegemeo lingine. Unamtegemea Bwana, unamrudia Bwana. Agizo la tatu ni kuomba. Agizo la nne ni kuachilia sadaka. Nafikiri unanielewa hapo. Kwa anasema Bwana, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Sio jana, leo. Kwa hili neno ni la leo. Ili uwe na kesho njema, lazima ufungue malango ya leo. Huwezi ukasema nikienda kwenye biashara nitafungua malango. Kabla hujaenda kwenye biashara, fungua malango leo, ili kesho ya biashara yako iwe na baraka, iwe na ustawi, iwe na Ebeneza. Fungua leo. Huwezi ukasema nitakapoolewa nitafanya hivi na hivi. Oh, leo fungua lango lako la ndoa ili utakapoolewa yafanye hayo siku hiyo ya ndoa yako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Leo sadaka ya kufungua malango, sadaka inayonena unaitoa leo kwa ajili ya kesho. Itanena kesho, kesho ya biashara yako, kesho ya utumishi wako, kesho ya maisha yako, kesho ya watoto wako. Unaitoa leo kwa ajili ya kesho, inakutangulia leo kabla hujaingia kesho. Anayenielewa aseme amina, ili kesho yako iwe njema. Fanya leo liwezekanalo leo, lisingoje kesho. Piga makofi ya shangwe na vigeregere leo. Haleluya. Kesho hujaiona, ili uione kesho, fanya leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Ukikamata leo, kesho yako utatukuzwa. Haleluya. Anasema utatukuzwa juu ya mataifa yote, na baraka hizi zitakujia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wako, uzao wa nchi yako, biashara yako, wanyama wako, mifugo yako, maongeo ya ng'ombe wako, wadogo kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako, chombo chako cha ukandia. Utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Bwana hatawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Na jioni ya leo, yaliyokutesa miaka 7 iliyopita leo yatawanyike. Yaliyokutesa ndani ya ndoa yako, ndani ya mwezi wako, ndani ya maisha yako, leo yatawanyike katika njia saba. Wakimbie huko na huko wote walioinuka juu yako. Bwana anasema hao uliowaona utawaona tena, utawaona tena. Waliotesa.
Maisha yako utawaona tena. Waliotesa watoto wako utawaona tena. Waliotesa familia yako utawaona tena. Jioni ya leo Bwana anasema Isaya ile 54 mstari wa 15, yamkini watainuka wachawi na waganga, yamkini watainuka wale wakuchukiao, yamkini watainuka wale wasiokupenda, yamkini watainuka. Biblia inasema watu wowote watakaoinuka si kwa shauri la Bwana wanakwenda kuanguka kwa ajili yako. Nami natangaza waliokutesa leo wanaanguka, waliokuonea leo wanaanguka. Anayeamini apige amina yenye nguvu. Waanguke wachawi, waanguke waganga, ianguke magonjwa, ianguke kansa, ianguke presha, ianguke mizimu walioituma juu yako by power, by force. Sema amina kieleweke leo kwa jina la Yesu. Wataanguka, nami natangaza waanguke. Na Bwana anasema lolote utakalowekea mkono wako linakwenda kufanikiwa. Mama, baba, kamata leo yako ili mkono wako ufanikiwe. Kamata leo yako ili mkono wako ubarikiwe. Kamata leo yako ili mkono wako uwe wa ushindi. Kamata leo yako leo. Ukiacha leo yako una kesho. Naongea tena, ukiacha leo yako una kesho. Kamata leo. Samueli akaikamata leo. Ebeneza aliposhuka, Wafilisti wakashangaa, wale tuliowapiga wamepata wapi nguvu? Haleluya. Sadaka inayonena, sadaka inayonena. Bwana anasema, wanangu, msiogope, nendeni mkauze mlivyo navyo. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza yote. Wakati wana wa Israeli wamepelekwa uhamishoni Babeli, hawakupelekwa kama waheshimiwa. Mfalme Nebukadneza akiwa jemedari wa jeshi la baba yake Nabopolassar akaja akaiasuru, akaipiga Yerusalemu. Biblia inasema mahali pale akawachukua vijana toka kabila la Yuda, akaenda nao uhamishoni Babeli. Haleluya. Wamekamatwa hawa. Ukisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, Danieli aliazimia moyoni mwake kutokujitia unajisi kwa chakula, kwa vinywaji, kwa kitu chochote ambacho kitawekwa mbele yake kinyume na Mungu. Unaposoma ushindi wa kitabu cha Danieli umo kwenye mstari wa 8, kutokujitia unajisi. Kuna watu wakisafiri Mungu anamwacha Dar es Salaam. Akitoka Dar es Salaam akaenda Arusha, Mungu anamwacha Dar es Salaam, anaenda Arusha. Akitoka Arusha akaenda Mwanza, Mungu anamwacha Arusha. Mwanza anakuwa na shetani Ibilisi mwana wa laana. Kuna watu wanaokoka wakiwa kwenye mazingira ya kanisa, akisha toka kwenye malango ya kanisa, moto wa kuotea mbali. Danieli 1:8. Danieli aliazimia moyoni mwake kutokujitia unajisi kwa chakula, kwa chakula, kwa chakula, wala kwa kinywaji. Maana yake alilinda imani, na wewe linda imani yako. Alinda utakatifu, na wewe linda utakatifu wako. Aliutunza moto, na wewe tunza moto. Kwa vijana hawa watumishi wa Mungu, Mfalme Nebukadneza anahitaji watu wa kusimama kwenye jumba lake la kifalme. Akamtuma Ashpenazi, mkuu wa matowashi, amtafutie vijana wasomi na wacha Mungu miongoni mwa wana wa Yuda, uzao wa kiungwana, uzao wa kifalme. Akachukuliwa Danieli, akachukuliwa Anania, akachukuliwa Mishaeli, akachukuliwa Azaria. Wakawabadilisha majina, wakawapa majina ya miungu. Danieli akaitwa Belshaza, akawepo Shadraka, akawepo Meshaki, akawepo Abednego. Majina ya miungu ya Babeli, Beri, mungu wa Babeli, Belshaza, Mungu. Nani kama Mungu? Nani kama Mungu wa Babeli? Wakapewa majina ya miungu, lakini wao hawakuwa na miungu. Potelea mbali, watu wanakupa majina gani? Wewe unalo jina asiyolijua mchawi, asiyolijua moto. Wewe ni mbarikiwa Bwana, tembea na jina hilo, achana na majina ya watu wanayokuita. Wako watu wanakuita mgonjwa kwa sababu unaumwa. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Kataa jina lao. Unaweza ukapewa majina kutokana na mazingira. Watu hawa walipewa majina, lakini wao hawakumwacha Mungu wao ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo yao walimtumainia Bwana. Na jioni ya leo, tumaini Bwana dada, tumaini Bwana mama, yeye awe Mungu wa msaada wako. Usitegemee akili zako mwenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Vijana hawa wanne wakamtumainia Mungu, wakakataa kunywa mvinyo uliletwa mbele yao. Wakamwambia Ashpenaz, mkuu wa matoashi, tupe mtama. Haleluya. Wakapewa mtama. Maana yake nini? Mtu aliyeokoka hali kila kitu wala hanywi kila kitu. Kuna vingine hatuli wala hatunywi, vya kwao sio vya kwetu. Baadaye walipoitwa kwenye interview, vijana hawa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, Biblia inasema kila eneo walipowajaribu walionekana wanafaa mara 10 kuliko watu waliotegemea uganga na uchawi. Maana yake ni nini? Ukimtumainia Bwana kwa moyo wako wote, ukaacha kuzitumainia akili zako mwenyewe, Mungu atakutukuza mbele ya mataifa. Ndugu zangu, ninapofundisha lengo langu ni kueleze Zekaria 1:17. Bwana anasema kwa habari ya kujenga miji, tunakwenda kujenga miji ya mafanikio. Kwa lugha nyingine ya kibiblia, lango la mafanikio Bwana amelifungua kwa ajili yako leo. Kuanzia leo, kuanzia leo ukaone mafanikio kwenye maisha yako. Anasema miji ya kufanikiwa. Sasa ili uende huko kwenye mafanikio, Bwana anasema kauze ulivyo navyo. Maana yake alitaka nafsi zao zisitawaliwe na kitu kingine. Kuna watu wanapenda fedha kuliko Mungu. Mungu kwanza, fedha baadaye. Kauze ulivyo navyo. Haleluya. Sadaka inayonena unapoiachilia kwenye malango yako, unapoiachilia kwenye maisha yako, itanena kwa sadaka, itanena kwenye lango la ile sadaka unapoielekezea. Nafundisha hivi nikiwa na maana. Sadaka ya pili ni sadaka ya kutoka.
Kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye afya, kutoka kwenye tabu kwenda kwenye raha, kutoka kwenye uchache kwenda kwenye wingi, kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali njema. Si umeshatubu, unapata mara mia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 hadi 22, tunaona Nuhu anatoka ndani ya safina. Kabla hajaanza kulima, kabla hajaanza kufuga, kabla hajaanza kujenga nyumba, alianza kuweka sadaka mbele za Bwana. Kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 15 hadi 22. Mungu akamwambia Nuhu, akasema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama na kitambaacho, chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka, yeye na kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kile kinachokwenda juu ya nchi, kwa kabila zao wakatoka katika safina. Nuhu, sema Nuhu. Akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu katoka alikokuwa, katoka kwenye maangamizi, katoka kwenye magonjwa, katoka kwenye maisha fulani katoka. Na wewe kuna sehemu Yesu amekukuta. Kuna wengine tulikuwa tunadanga, leo Yesu katutoa kwenye maisha ya udangaji. Lazima ujitambue umetoka. Wangapi wametoka walikotoka? Punga mkono wako juu. Kuna wengine walikuwa wezi, matapeli. Leo wameacha utapeli, wameokoka, maana yake wametoka. Kuna wengine walikuwa makahaba, hali hanywi mpaka auze mwili. Sasa maisha yale umeyaacha, umetoka. Kuna wengine maisha yalikuwa yana formula. Baada ya kutoka kuna maisha mapya. Yohana 1:12, wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Wakolosai 1:13, Kristo ametuokoa toka nguvu za giza. Nguvu za giza ni nyingi, kila mtu alikuwa na nguvu yake anajua ilivyokuwa inampeleka. Leo hii umetoka, ya kale yamepita, unaanza maisha mapya katika Kristo. Lazima hayo maisha yako mapya uyawekee sadaka madhabahuni. Upandacho mama, upandacho dada, ndicho utakachovuna. Umepanda nini leo? Kutoka kwenye hali duni, kutoka kwenye hali ya umaskini, kutoka kwenye hali ya uchache kwenda kwenye hali ya wingi, lazima uachie sadaka. Nuhu akaweka sadaka, akamwambia Bwana, nimo kwenye sanduku hili, safina hii, nataka nianze kulima, nataka nianze kufuga, nataka nianze utumishi, nataka nianze kuhubiri, nataka nianze, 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 nianze. Alianza na Mungu kwa kujenga madhabahu na kutoa sadaka. Akatengeneza lango la kutoka. Wewe unataka kutoka, lazima uwe na mwanzo. Kila mwanzo mwema una matunda mema. Kila mwanzo mwema una matunda mema. Kila mwanzo mwema una matunda mema. Kweli Mungu amekuokoa, unatoka.
Kanisa letu hili tumetoka Mtongani, tuko Kijichi. Ili maisha yetu ya hapa yawe na ustawi, lazima tuachie sadaka za kutoka. Unataka kujenga, unataka kujenga kutoka kwenye nyumba za kupanga, achia sadaka ya kutoka. Ikutangulia unapoenda kujenga. Wewe ni dada, una miaka 40 kasoro moja, 39. Ilimpata dada mmoja ya miaka 39. Alikuja siku moja akaniambia, mchungaji, nimesoma na degree 2 masters. Nimeokoka toka utoto wangu mpaka leo. Mchungaji, imebidi nitoroke kanisani kwetu. Kaambia, kwa nini umetoroka? Kanisani kwetu tunaamini ukishaokoka yote yameisha, hakuna kifungo. Kaambia, unaamini vyema, hamna shida. Lakini mimi nahisi nimefungwa. Hello. Nikamwambia vizuri, inawezekana mchungaji wako hana ufunguo huo, ndio maana nakwambia hujafungwa. Ufunguo wa kufuri hauwezi kufungua kitasa. Bwana anasema si vema uwe peke yako. Wewe 39 miaka inakwenda uko peke yako, unamhitaji Mungu akuvushe. Nenda kwenye Injili ya Luka sura ya 5. Kuna mtu alikaa kwenye mlango wa uponyaji miaka 38 hajapona. Injili ya Luka sura ya 5. Mtu mmoja alikaa kwenye lango la uponyaji miaka 38 hajapona. Yesu akamkuta mahali pale, akamuonea huruma. Na leo Yesu yuko mahali hapa, wale ambao wanataka kuhurumiwa atawahurumia. Acha kutegemea akili zako. Aliyeshiba hajui mwenye njaa. Yule mgonjwa Yesu anamuuliza, wataka kuwa mzima? Anasema sina mtu. Jioni ya leo dada, unahitaji mtu wa kukuoa, unahitaji mtu wa kukuvusha, unahitaji mtu wa kushika mkono, na huyo mtu leo yuko hapa, atapatikana toka kwa Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema mali na nyumba mtu anapata kwa babaye. Mme mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana. Kuna vitu utapewa na baba yako, kuna vitu utapewa na mama yako, lakini kuna vitu mpaka uende mbingu za mbingu ili ziachilie. Zikikufungukia, hakuna baba yako, hakuna mama yako, hakuna shangazi yako wala mjomba wako kusema miaka imeenda. Bwana atatenda tangu leo. Unayenielewa sema amina yenye nguvu. Unamwangalia baba. Unaweza ukamwangalia baba, baba uwezo wako unaishia hapo. Unaweza ukamwangalia mama, mama uwezo wake unaishia hapo. Unaweza ukamwangalia mchungaji wako, mchungaji wako uwezo wake unaishia hapo. Leo yuko mchungaji wa wachungaji asiyeshindwa na jambo lolote, anaitwa Yesu Kristo, huyo peke yake. Nenda leo mbingu za mbingu zikikufungukia, oh ramasa karamasa, piga makofi ya shangwe na vigeregere. Umeangalia wanadamu imetosha. Nasema umeangalia madaktari imetosha. Umeangalia wachumba umetosha. Leo ni wakati wa kuinua macho. Daudi anasema, nainua macho yangu juu, natazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Na jioni ya leo yuko Bwana, piga vigeregere, atakaye kusaidia Yesu Kristo. Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Unayenielewa sema amina kwa nguvu.
Nainua macho yangu juu nitazame. Chumba wa kwanza ulimtazama akasepa. Mchungaji. Chumba wa pili kaleta barua akasepa. Watatu apokei simu. Umevunja vya kuvunja, leo natangaza hakuna cha kuvunja. Yuko Bwana wa mabwana, leo atapiga ngurumo. Wale waliozuia wataachilia ndoa yako, wataachilia maisha yako, wataachilia watoto wako. Oh my God, sema amina yenye nguvu. Punga mkono wako, sema amina yenye nguvu. Wangapi wanaelewa? Sema amina yenye nguvu. Muulize jirani yako, unamtazamia nani? Umeenda kwenye biashara mkoa fulani, wora, hamna kitu. Ukawekeza pale, hakuna ulichopata. Ukaenda kule, hakuna ulichovuna. Leo natangaza mwezi wa mavuno, Bwana ameuachilia lango la mafanikio kwenye mji wako, sasa linaachiliwa. Piga kelele, sema amina yenye nguvu. Daudi anainua macho yake juu, na wewe inua macho yako juu. Usimwangalie mchungaji wako, mwangalie Yesu. Usiangalie wanadamu, mwangalie Yesu. Usimwangalie baba yako, mwangalie Yesu. Usimwangalie jirani yako, mwangalie Yesu. Usiangalie elimu yako, mwangalie Yesu. Usiangalie sura yako, mwangalie Yesu. Usiangalie urembo wako, mwangalie Yesu. Yeye akikuvaa ukamvaa, oh, sema amina kwa jina la Yesu. Oh, sema amina kwa jina la Yesu. Anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akae ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Na huyu atakayekaa ndani mwangu, oh my God, Bwana anasema atazaa sana. Lazima utoke. Huyo dada alipokuja akaniambia, mchungaji, nimekusikiliza sana kwenye redio, naomba uniombee. Kweli kwa habari ya kuokoka, kaokoka fresh. Kwa habari ya uaminifu, ni mwaminifu. Hana maroroso, hana dhambi, hana mawaa, mtakatifu wa Bwana Yesu. Paulo na Sila walikaa gerezani si kwa sababu ya dhambi. Matendo ya Mitume 16 walitupwa gerezani, hawakuwa na dhambi. Sio kila kifungo ni cha dhambi. Kuna mengine ni maonezi ya adui mpaka upate mtu wa kutoa. Matendo ya Mitume 12, Petro alitupwa gerezani si kwa sababu ya dhambi. Mkono wa Herode ulimtupa gerezani, ukamtendea mabaya. Kuna watu tumepatwa na yaliyotupata kwa sababu ya wabaya. Umekutana na watu wabaya, marafiki wabaya, majirani wabaya, wanakuloga kila wakati, si kwa sababu una dhambi. Kwenye biashara ulikokwenda kuna watu wabaya wamekuzunguka huko na huko. Unakwama si kwa sababu una dhambi, kwa sababu ya wabaya waliowekwa siku ya ubaya. Ili miungu isikamate kesho yako, lazima uikamate leo kwa ajili ya kesho. Ishi leo ili kesho yako iwe bora. Sio kasema nita nina. Binti yule akafika, akapaki gari lake safi kabisa, hana shida kwa habari ya hela, anafanya kazi benki, ni manager. Anaambia mchungaji, nataka kuolewa, miaka 39, 40 kasoro. Nikajiuliza moyoni, nifanye nini? Kila swali niliyomuuliza yuko vizuri kwa akili ya binadamu. Unaweza ukamhoji mtu hiki, unatoa zaka, natoa, unafanya hivi, nafanya, unakuta kabisa ana any contamination. Nikamwambia dada, wewe na mimi tumwachie Bwana, hebu tumuite Mungu, yeye anajua wapi upo, atakutoa. Akapiga magoti, nikaweka mkono, Mungu ni mwema. Nikamwambia baba, dada, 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 Leo mtoe. Kama kuna safina aliwekwa, mtoe. Mtoe leo atoka aonekane. Yule dada ghafla pa akaanguka chini. Na mimi sikuendelea, nikamuuliza, wewe uliyemwangusha huyu, wewe ni nani? Ni nani wewe? Akasema mimi ni mume wake. Nilimuoa tangu akiwa darasa la pili Morogoro Forest. Baba yake alikuwa anafanya kazi kule. Nilikutana naye barabarani anakwenda shule, nikamwambia mchumba, ujambo? Akasema sijambo. Nakupenda? Akasema asante. Nikamuingia. Tangu aokoke, kweli ameokoka, ni mtakatifu. Nikamuuliza, pepo, umepita mlango gani? Akasema mlango wa forest. Tangu aokoke hajawahi kunikataa. Kwani mchungaji, hujui maandiko yenu yanasemaje? Warumi 10. Haya, tufungue Warumi. Pepo na anajua neno, pepo anajua neno. Mwambie nako pepo anajua neno. Pepo akaniambia Warumi 10:9 inasemaje? Lakini tusome kuanzia mstari wa 8. Warumi 10:8. Lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, li katika kinywa chako. Sema kinywa changu kiwe na neno. Katika moyo wako, yani lile neno la imani tulihubirilo. 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unaelewa maneno? Neno linapokuja unaliamini moyoni, lakini neno hilo hilo lazima ulikiri. Dada, nakupenda, asante. Si umekubali? Au asante maana yake nini? Dada nakupenda, unasema asante, kwani ulikuwa hujui? Hapana. Dada nakupenda, unasema asante, maana yake yes, I agree, nakubali. Sasa niambie mwanangu, umeshawakubalia wangapi? Kwenye daradara, shuleni, kazini, kanisani, rundo tu. Biblia inasema ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana yako iwe hapana. Lizidilo hapo linatoka kwa mwovu. Lakini wewe ukiambiwa nakupenda unaweka na kidole asante, huku unatimua vumbi. Kwa pepo akani challenge, lakini kwa kutusaidia ili dada afunguliwe. Akamwambia huyu alinikupokea, alipookoka hakunikataa mimi kama mume wake, nimo ndani, muulize ndoto zake. Unalala unaolewa, unalala unavaa pete, unalala mara uko wapi, unalala unabebwa, unalala unapakatwa. You are not salama, hata kama umeokoka unanena kama kifaru. Kwa dada yule nikawa nimeelewa, nikasema Mungu wangu asante. Nikamwambia pepo toka, akasema natoka kwa sababu umenikemea wewe. Namsubiria pale mpaka atakaponikataa yeye, usinionee, nina haki ya kuwa humu. Maandiko nayajua, we mchungaji vipi? Pepo ana maandiko. Wanamwambia Yesu, unataka utuhukumu kabla ya wakati? Ole wa ulimwengu, kwa sababu Ibilisi ametupwa na amepewa muda mchache ili awajaribu. Sio kama unaelewa Biblia wewe. Yule dada mlokole mwenzetu, Assemblies of God, anashutuka, yuko chini.
Ananyanyuka ananiangalia, mchungaji, ina pepo? Nikamwambia una pepo, una vimambo. Una pepo. Maana tunaogopa pepo lakini hatuogopi issues. Nikamwambia kuna mambo madogo madogo, nisikilize. Anajipangusa, kaa kwenye kiti, kakaa. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako una pepo lakini una mambo wewe. Kwa sauti mwambie una pepo lakini una mambo. Na leo vijimambo vyote lazima tuachane navyo. Tutoke kwenye vijimambo twende kwenye uzima, tutoke kwenye udhaifu twende kwenye nguvu. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Be strong. Ongeza makofi ya heshima kwa Mungu. Ongeza makofi kwa Mungu. Dada anaamka, nikamwambia dada, samahani, uliwahi kukaa Morogoro Forest? Ndio. Umejuaje? Nikamwambia tulia, tusikilizane masuala ya kipolisi hapa. Baba yake alikuwa anafanya, unakumbuka pale Sheli, pale Sheli ulikutana na mtu shombe shombe? Ndio. Alikwambiaje nakupenda? Ulimkubali? Ndio. Nilimwambia asante nikiwa darasa la pili. Anakumbuka vizuri. Kaambia leo kataa hiyo ndoa. Tukakubaliana kimsingi kufunga na kuomba. Tukatenga siku moja tukafunga. Pale nikamwombea vizuri na nikamwambia sasa tunafunga, tunaomba ili tufungue lango la wewe kwenda kwenye ndoa. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mtumishi wa Bwana akafunga. Siku niliyosema naye akaja. Kaja na sadaka yake kwa halali kabisa. Tukafungua lango la ndoa. Leo napoongea sio ana watoto watatu, si wanne, maana alikuwa na si umri umeshaenda unazaa double double tu. Akaja amebeba watoto wake kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Lango, ndoa ni lango, uzao ni lango, biashara ni lango, huduma ni lango, nafasi ulionayo kuna lango. Daniel anaingia langoni, kuna na wachawi kwenye lango. Anaingia kwenye interview, kuna na wachawi. Anatestiwa miongoni mwa wachawi, lakini yeye alipenya kwa sababu alikuwa na Mungu. Malizia na Ezekiel 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwenye lango lako yuko nani? Pelatia mwana wa Benaya alikaa kwenye lango akafunga lango, wanaoingia wasifanikiwe. Jioni ya leo mwana wa Mungu, Bwana ameniambia nikufundishe, nami nimeishia kwenye sadaka hizo mbili. Tunahitaji kutoka. Nasema tunahitaji kutoka. Narudia, tunahitaji kutoka hapa tulipo. Sijui kama unaelewa vizuri. Ili utoke hapo ulipo, unamhitaji Mungu ili ayafanye maisha yako yawe mapya. Kuna watu tuna mikwamo ya muda mrefu. Mungu akusaidie. Je, unataka kutoka? Nauliza, unataka kutoka? Unataka kwenda hatua nyingine zaidi kiroho na kiuchumi? Unataka kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye ustawi? Je, unataka kutoka ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu? Achilia sadaka kwa ajili ya next level unayoiendea. Bwana asifiwe. Haya nakufundisha. Nakufundisha mwezi wa 8 sadaka 12 hizi ambazo wewe moyoni mwako utapambanua. Bwana anasema asionekane mtu mbele zangu, Kutoka 23:15. Kwa maana yake huwezi kuonekana mbele za Mungu mpaka usababishe Mungu akuone. Ndoa yako haiwezi kuonekana mpaka usababishe Mungu aione. Oh, utumishi wako hauwezi kuonekana mpaka usababishe Kristo auone. Nasababishaje? Asionekane mtu mbele yangu mwenye mikono mitupu. Kwa hili Mungu akuone. Zaburi 20 mstari wa 3 na 4. Bwana aziangalie na azikumbuke sadaka zako. Bwana azitakabari zabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako unapoonekana mbele zake. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 4. Conclusion. Kornelio na nyumba yake walionekana mbele za Mungu, si kwa sababu ni Kornelio, ni kwa sababu alikuwa anaachia sadaka. Unaenda kwenye biashara, achia sadaka. Unaenda kwenye utumishi, achia sadaka. Unaenda kwenye ndoa, achia sadaka. Unaenda kwenye kazi, kwenye cheo kipya, achia sadaka. Kuna mtu mmoja mimi namfahamu, simtaji jina, lakini amefanikiwa kupata vyeo hapa nchini vingi sana, lakini ili afike kwenye nafasi aliyoipata, alichokifanya mzaliwa wake wa kwanza alimtoa sadaka ni taira. Lakini ili kujua kwamba yule mtoto ni sadaka, kila akipanda cheo utegea. Kwa mfano amepanda cheo ili aingie kwenye ofisi mpya, anategea leo kama Jumapili hivi, anakwenda na mwanae yule ofisini, ofisi mpya. Akifika ofisini, yule dogo ndiye anakaa kwanza kwenye kiti kabla baba yake hajakaa. Dogo akinyanyuka, baba anakaa. Cheo kingine kinakuja, dogo anatangulia, dogo anatangulia, dogo anatangulia, dogo anatangulia. Yule yule unayemuona anayejikojolea huyo huyo, kwa mzee yule ni sadaka, bonge la sadaka hapa hapa TZ. Yule ndiye anayetangulia, anakaa kwenye kiti. Wewe nenda karogo na koroga, yeye katoa mwanae, wewe umetoa nini? Sio kama unanielewa. Haturuhusi kutaja, anaishia hapo kwa mafumbo. Katika taasisi aliyokuwa anatumikia alibakiza cheo kimoja tu, umri ukagota akastaafu. Elimu ya kawaida, lakini alikuwa anapenya, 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 waliosoma anawapita kwa sababu ana sadaka, toto la kwanza. Tutapataje kupona sisi? Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza kwetu. Hujasema amina? Nataka ukompee. Kama mtu anaweza akamtoa mwanae ili apate ya duniani, lazima na sisi tuone thamani ya Mungu kutuokoa. Tuliuzwa lakini tumenunuliwa. Hello. Waebrania 13 inaeleza thamani ya damu ya Yesu. Anasema si kwa mafahali tena ya damu za mbuzi. Yeye ameifungua lango. Yesu yuko langoni, limbuko la walio hai. Usiogope, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yetu. Acha wakalishe watoto wao, sisi tunakaa na Yesu. Wakati wao wanatanguliza misukule, sisi tunamtanguliza Yesu. Hawa wanataja magari, hawa misukule, hawa mandondocha. Sisi, nasema sisi, nasema sisi, nasema sisi, nasema sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Zaburi 27:8. Unaoshindana nao wana wanachokijivunia. Unaoshindana nao wana madhabahu zao. Kwenye lango lako yuko nani? Nani anayezuia wewe usipande cheo?
Ana kitu kinachosababisha. Siku moja walimuuliza Gaddafi, rais wa Libya marehemu yule, hapa Uganda. Akamwambia, mheshimiwa, wewe ni mtu very strong in Africa, unatemesha mpaka mabara ya Ulaya. Kitu gani kwenye maisha yako wewe kinaweza kutetemesha? Very simple. Alisema siku wa Kristo watakapojua mamlaka walio nayo kati ya Kristo nitatetemeka. Narudia, kituo cha Al Jazeera walimuuliza Gaddafi Uganda hapa kwenye ziara zake, wewe ni rais very strong, usiogopa mtu, kitu gani mzee kinaweza kuogopesha kwenye maisha yako? Akasema siku wa Kristo walioitwa kwa jina la Bwana watakapojua ile mamlaka walio nayo, ile mamlaka walio nayo, ile nguvu walio nayo, siku ile nitatetemeka. Na jioni ya leo tambua mamlaka yetu. Oria sairabo. Yesu ni Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Kila goti lazima lipigwe. Bahati mbaya wewe ndiyo nataka upigiwe magoti, sio Yesu uliye naye. Yesu uliye naye ni Mungu wa kuabudiwa. Anasema kauze ulivyo navyo. Maana yake achilia sadaka, zitangulie kwenye ufalme, zitangulie kwenye ufalme, zitangulie unakokwenda. Hazina yako ilipo ndipo na baraka zako zipo, ndipo na mafanikio yako yapo. Maana yake wewe huwezi kutengwa na Yesu, huwezi kutengwa na sadaka. Sadaka na wewe mnakwenda pamoja. Sara zako na sadaka zako zimefika mbele za Bwana na kufanyika ukumbusho. Kwa ninakufundisha mwezi wa 8, ili tunapofika mwezi wa 8 mwishoni, kila mtu aseme anakotaka kwenda, aseme anayengaza anayotaka kuingia. Mwezi wa 8 huu nitakufundisha pole pole, sina haraka. Inua mikono yako juu. Inawezekana uko hapa una ufunguo. Ninajua wakambao wana masikio ya kusikia wasikii, lakini tupo wenye masikio tunaosikia. Inua mikono yako juu. E Bwana uniinue. E Bwana uniinue. E Bwana uniinue. E Bwana uniinuliwe mbele nipate kuendelea. Inua mikono yako juu, mbele naendelea. Bwana akuinue. E Bwana uniinue. E Bwana uniinue. Inua mikono yako juu kanisa. Unahitaji kurejeshewa nguvu, unahitaji kutengeneza, unahitaji kurejeshewa nguvu. Kimbia madhabahuni pa Bwana sahi.
Mbele ninaendelea, ninazidi
Rimba taka sakaraba.
tembea, maombi
Inua mikono, usipige magoti, wewe simama, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
uyasikie,
Simama, inua mikono yako juu.
nipandishe mbele ninaendelea,
Raka shakama.
maombi
Mistari kwa mistari, mistari kwa mistari, napita.
e Bwana, nipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame,
Napita katikati ya watu. Inua mikono yako juu, Bwana kutia nguvu. Imba, imba, imba.
Nipande, nipande
Nipande milima yote,
milima yote,
E Bwana, nipandishe,
E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana,
E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande
kwa imani, mwambie Yesu, nipande
milima yote,
rikashakaba, E Bwana,
Bwana,
E Bwana, E Bwana.
E Bwana, niinue
Inua mikono yako, imba.
kwa imani,
Nisimame, nipande, nipande.
milima yote, E Bwana, nipandishe,
Wewe abudu tu. E Bwana, E Bwana,
E Bwana, nipandishe.
Inua mikono yako karibu na Yesu, karibu na Yesu, na mikono yako juu, karibu na Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ninauona uwepo wa Mungu unashuka. Yesu anakuja hapo ulipo. Rika sakarama shakaraba. Rika takarama sikiribu. Upande ule. Inua mikono, hatuko pamoja, inua mikono. Na wewe Mungu wangu. Inua mikono karibu, karibu, karibu. Karibu zaidi Bwana wangu. Inua mikono yako juu, riakasakaba. Karibu zaidi Mungu wangu. Robotikisiki zaidi Bwana. Inua mikono yako juu, karibu, karibu, karibu. Yesu tunakuita karibu Yesu. Roko sakarama shikiribu. Karibu na wewe Bwana. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Yesu karibu. Karibu zaidi Bwana wa. Ule mwamba unaanguka leo. Inua mikono siku zote niwe. Roko soko robo seke. Roko sakarama shakaba. Wewe uliyepoteza kalama, wewe uliyepoteza nguvu, inua mikono yako siku zote niwe. Karibu nawe. Karibu zaidi Bwana. Holy Ghost fire.
Mikono yako juu siku zote. Karibu na Yesu, Yesu. Karibu zaidi Bwana. Inua mikono yako, imba karibu zaidi. Roko shakaramasakabo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako, naiona nguvu inatembea. Kile ulichoibiwa kinarudi sasa. Wewe uliyeibiwa kipawa, wewe uliyeibiwa kalama, omba rabakayo. Inua mikono yako sasa katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema ee Bwana Yesu, leo ninaomba kile nilichopoteza katika ulimwengu wa roho, leo ninaomba Bwana unirejeshe nguvu mpya, karama mpya, kipawa kipya, hatua mpya. Waliniibia, leo naja kwako, ninaiomba neema yako iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu. Kila mtu anza kuomba, mwambie Baba naomba. Omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache. Wako walioibiwa kalama, wako walioibiwa vipawa, rindiriburiairabo riandaraba kairabo ondoroboriaserabo, katika jina la Yesu. Wako watu na wainua, inua mikono yako. Wako walioibiwa vipawa, naita vipawa vyao, naita kipawa chako, naita karama yako. Wewe uliyeibiwa kipawa, wewe uliyeibiwa kipawa, wewe uliyeibiwa kipawa, kipawa chako nakiita, kipawa chako nakiita, karama yako nakuitia kwa damu ya mwana kondoo. Leo tuko marangoni, lango lako waliiba, kwenye lango lako waliiba, waliiba nguvu, waliiba karama, waliiba kipawa, kipawa kinarudi, nguvu inarudi kwa jina la Yesu. Rondoroboria randarabaka rondoroboria rikatakaraba indarabakairabo riandarabakairabo. Inua mikono yako. Wako watu waliibiwa, wako watu waliibiwa. Weza Bwana unashuka kwa darabakaira randarabakairabo rondoroboria ndaraba riandarabakairabo riandarabakairabo riandarabakairabo. Ninaomba kwa ajili yako, ninaomba kwa ajili yako. Rindarabasera rondobokairabo randarabakairabo ondarabakairabo riandarabakairabo ondarabakairabo. Inua mikono yako juu, tulia sasa. Inua mikono yako juu, tulia kwa dakika. Baba, katika jina lako Yesu, yuko mtu aliibiwa kipawa chake, yuko mtu alikuwa na karama, ulikuwa ni mtu wa maombi, naona bado. Yuko mtu amewekewa kifusi, walizika nguvu yako ya kuomba. Inaliona kaburi wanakutupa chini. Kwa jina la Yesu piga kelele. Wewe uliyetupwa kwenye kaburi, wewe uliyetupwa kwenye kaburi, wewe uliyetupwa kwenye kaburi, riakaba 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 riakaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga kelele utoke kwenye kaburi. Inua mikono. Upo kwenye kaburi, upo kwenye kaburi, upo kwenye kaburi, upo kwenye kaburi. Lango la ndoa, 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 lango la ndoa yako, lango la ndoa yako, lango la ndoa yako. Waliliiba, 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 wakasema huyu hatapita, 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 hatapita. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichoibiwa, ulichoibiwa leo kinarudi. Roho ya ustawi inarudi, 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 inarudi. Walikupiga kwenye malango yako, walikupiga kwenye utumishi wako, walikupiga kazini kwako, kazini kwako, kazini kwako, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, liko jambo linakwenda kutendeka kwenye malango yako. Oh, rabasairabo riandarabakairabo indarabakairabo. Yuko moto waliiba.
Fedha kwenye mikono yako, wakasema huyu hawezi kuwa tajiri bali ni mtumwa. Napiga mikono ya utumwa, hiyo mikono ya utumwa walikuchukulia fedha kwenye mikono yako. Riandarabaira, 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 riandarabaira. Hiyo viganja vyako walichukua mikono yako, walikunyang'anya mali, walikunyang'anya umiliki. Leo naita miliki yako, leo naita shamba lako, leo naita ardhi yako, leo naita mali yako. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Rombo sairabo, hiyo mikono walioizika leo nashuka makaburini, napiga kaburi, kaburi la bibi yako, kaburi la babu yako, shoto kulia kwa moto. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Riandarabaira, riakasairabo, kwa jina la Yesu natakasa hilo lango lako, hilo lango lako, hilo lango lako, hilo lango lako. Waliolipiga, waliweka mizimu, waliweka wachawi, waliweka utumwa, waliweka umaskini, waliweka kutofanikiwa. Leo nafungua hilo lango lako. Inua mikono kwa jina la Yesu. Kila moto sasa, anza kufungua lango lako sasa. Fungua lango lako, fungua lango lako, tamka maneno juu ya lango lako leo, leo, jina la Yesu. Hilo lango lako leo nalifungua, hilo lango lako leo nalifungua, hilo lango lako leo nalifungua kwa jina la Yesu. Hilo lango lako leo nalifungua kwa jina la Yesu. Hilo lango lako, hilo lango lako leo nalifungua kwa jina la Yesu. Funguka.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni